I think sijui ni Mkikuyu ama ni kabila gani? Ni Mkikuyu. Mnasemanga Mkikuyu ni mubaya. Mbona Wakikuyu hawajaienda kudemand Sakaja wana atoke juu hakuna uchafu anafanya Nairobi? Lakini mtu mwingine akienda kusimama kama Babu Owino anaenda akisema anaenda kusimama governor, ati anachukua Mkikuyu, mnasema ati watamuua ama watasema wataenda kufanya nini? Wataenda kumpeleka motion wa muimpeach. Mbona Sakaja hajaimpeachiwa? Haya, mimi nataka kuambia hivi wa Kenya. Mimi nimeona speech ya Sifuna. Amesema vizuri. Kaunti ya Nairobi kwangu imekosa maadili mema na imekosa ile, kuna ile income na outcome zenye zinafaa zikuje. Ukiangalia kuanzia Monday, Tuesday, Thursday, ile wakati Raila alikuwa anasema maandamano, alikuwa anajua biashara, magendo, kila kitu inaingia hapa Nairobi town. Na hiyo siku yenye analeta maandamano kama Tuesday, ni wakati magendo inaingia, vitu mingi zinatoka airport zinaingia, hizo pesa zote zinapotea. Zilikuwa zinapotea, sorry, zilikuwa zinapotea kwa sababu vitu mingi zinaingia ta. Hata wache kucollect pesa yenye inacollectiwa. Ni. Sasa niulize saa hii, kama Sifuna anasema Nairobi County wenye wanaongoza Nairobi County wanafanya Nairobi County inakuwa ya matumbo crat, imekuwa ya wezi. Wengine wanasema wao ndio governor na si governor. Governor wamechukua watu wengine, mawaziri wa kale ndio wameshikilia pale, ndio wanapora hiyo Nairobi. Si, nani Wetangula wamenyamaza, wako kwa hiyo project ya kumaliza Nairobi County. Wakina Mosiria ndio watu wa mkono wao watu. Alafu mnakuja kuniambia mimi niseme tena bila break. Labda nisikie Babu Owino, Raila na Babu Owino, Sifuna wamesema wameingia kwa serikali. Ndio niseme, na tena siwezi nikasema tena bila break. Mimi nitasimama na msimamo yangu. So mimi nataka kuambia hivi wa Kenya, mkumbuke Nairobi governor si nani, si Sakaja. Governor hata si huyo deputy wake. Governor ni mawaziri. Mawaziri wenye wamepatiwa vyeo kubwa huku juu, tukiongezwa na Murkomen akahapo ndani. Juu mimi hata saa hii mimi mtu akiniambia ati niseme ati Nairobi iko hali gani, kama Sudi ndiye anasema anadai 11 billion, kwani hii pesa inaenda wapi? Na hiyo tenda nani alimpatia? Kama si Ruto kupatia Wakale. Wakale wanaishi ushago, lakini anachukua wale wenye anajua wako kwa serikali, ndiye anakuja na waweka huko Nairobi. Wavuruke Nairobi irudi chini. Mbona wakati wa Uhuru haikuwa hivyo? Nairobi kweli imeharibika. Nairobi imeharibika. Na hakuna haja ya mtu kukuja kuniambia ati mimi ni support serikali yenye ijui Nairobi wananchi wanapitia nini. Juu ukienda kama hapa Nairobi ni chafu. Kumbe mtu amefinywa tu kwa ukuta, hataki kuongea. Kama sisi Sifuna kuongea, mtasema Sifuna amelipwa na Uhuru akuja aongee. Ama Babu Owino. Ndio kwa sababu mnazuia Babu Owino asisimame gavana. Mnazuia Sifuna asiende senator, mkachukua comedian wa 47 kutoka Lang'ata. Hatakuja asimame ndio mcontrol vile mmecontrol Sakaja. Watu wa Nairobi, fungukeni macho. Senator ya Nairobi, Jalango ni project ya serikali. Nyinyi wenyewe mmeiona. So maendeleo ya Nairobi, mkae kujiome kifufia. Hizi viti zote zenye mnaona kubwa kubwa, watu wa broad based walipatiwa. Si ati walipatiwa, wao ndio wanafaidika. Wenye wanafaidika ni Wakale. Hata hii ya Nairobi, governor Si nyinyi mnafaidika, wenye wanafaidika ni Wakale. So viti zote zenye mlipatiwa za CS, wenye wanafaidika ni Wakale, si nyinyi. Asanteni.